Kwa hapa nyie tu wenzenu. Sio tu ndo tukao kama goli. 5G baba kwa hivi vya manano.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeweza kukamilika huku SD akiwa anaongoza kwa bao moja, bao ambalo limeweza kufungwa na Zulu. Pia hapa nipo na mchambuzi kwa siku ya leo ambaye tunachambua dakika 45 za kwanza, ambaye mwenyewe atajitambulisha kwa jina ili tupate kumfahamu, na tutazungumza kwa dakika moja tu ni yapi yaliyojiri dakika hizi 45. Habari?
Salama kaka.
Nadhani tambulisha watu kufahamu.
Naitwa Raston.
Yeah.
Yeah. Mechi ya leo sio mbaya sana.
Ndio.
Lakini kikubwa ambacho kinatesa sana timu zote mbili ni tatizo la kisaikolojia. Mfumo ambao unatumika na timu ya SD wenyewe wachezaji hawauelewi kwa sababu hawana pumzi na hawapo makini hasa maeneo ya kati. Timu ya AB Simba na wenyewe wanashindwa kuelewa wenzao wanatumia mfumo gani. Kwa hiyo wanashindwa kutumia yale makosa madogo madogo ambayo yanafanyika kwa upande wa wenzao ili kuweza kutafuta kusawazisha bao.
Nadhani tumekuwa tukiona makosa mengi zaidi yakitokea uwanjani kwa timu zote mbili. Kumekuwa kutokuwa na uelewano wakati wa viungo pamoja na mabeki pamoja na washambuliaji. Ili kwako kitaalamu linakaa?
Nafikiri shida lipo upande kuanzia kwenye mazoezi. Kuna shida, uwajibikaji kwenye mazoezi ni mdogo ambao unasababisha pumzi zinakuwa ndogo, wanashindwa kuwa makini. Ndio maana yale makosa madogo madogo yanatokea. Wamekariri kwamba ukikuwa tu namba 6 utakuwa tu namba 6 mpaka mwisho wa mechi. Hilo ndio.
Nadhani makosa waliweza kufanya AB Simba yameweza kuwagharimu mpaka Zuru anafunga goli la faulo, na tumeona nafasi ambazo pia SD naye pia amekosa, amezipoteza. Ukiangalia kukosa umakini kwa beki Jose na kuwa anakana mpira kwa muda mrefu pasina kuwa na muunganiko kutokana na mfumo ulivyo. Tumeona SD amekuwa akicheza 3-5 akimalizia 3 mbele, si ndivyo? Wana eneo jumla watu 10. Nadhani tumepata malalamiko mengi hata hapa nje kutokana na wachezaji na mashabiki kutokana na mfumo. Unamshauri nini mwalimu? Labda ungepewa nafasi kama mwalimu kwa AB Simba, ungeshauri kipi?
AB Simba wanatakiwa mshambuliaji wao Feli aache show off, akumbuke kilichomleta uwanjani. Anataka kuonekana bila sababu za msingi. Kilichowaleta mashabiki hapa ni kuona nyavu zikitikisika au kufata kuona chenga wala pasi za ajabu ajabu. Afanye kazi, akuwe makini, akumbuke kilichomleta uwanjani yeye kama mshambuliaji. Lakini Jose upande wa SD Sport akumbuke kama yeye ni mzito. Kwa hiyo kukaa na mpira muda mrefu kwenye miguu kutamkosti. Kumbuka anafanya faulu nyingi za kizembe sana, unaweza kusababisha hata akapewa kadi.
Unahisi kwamba SD abadilishe nini ili kuendeleza ushindi alionao wa dakika 45 za kwanza?
Mfumo uko vizuri, mwalimu wakumbushe tu kile wanachopaswa kufanya katikati ya uwanja, kwa sababu pale ndo kuna Kuna engine ya timu. Wanacheza viungo watano lakini wanategemea counter attack, kitu ambacho kisoka sio. Wanatakiwa tengeneze mipira pale katikati ili kuwabusti washambuliaji waweze kutafuta mabao mengi.
Utabiri wa kipindi cha pili kwako utakaje?
1-1.
1-1. Nadhani hii ni Moze Public TV. Hii ni kipindi cha kwanza cha mtanange katika uwanja wa Baba Juma Etrwa ambao unakutanisha kati ya AB1 Simba pamoja na SD Sport, na 45 dakika zimekamilika kwa SD kuongoza kwa goli moja. Pia mimi ni mtangazaji wako Uncle G, nilikuwa na
Raston 4G.
Nadhani endelea kufuatilia matangazo yetu kupitia Moze Public TV. Asante sana.
Ale onze wa alo ya onze wa changamoto.
Amprofiti kidogo kai.
Naam, dakika 90 zimeweza kumalizika katika kiwanja cha Baba Juma Eletrwa ambako palikuwa na mtanange mkali kati ya SD Sport pamoja na AB1 Simba. Mchezo umeweza kumalizika.